Wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu tena katika miktadha ama mchakato huu wa kunusa ugoro katika mintaarafu ya kukiangata, kukieleka na kukipakata Kiswahili, lugha iliyotamba na kutaratamba katika janibu za wazungumzaji wa lugha hii kwenye janibu za Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara hadi kaskazini mwa mto Limpopo. Leo hino tunaangazia miundo ya maneno, haswa maneno ya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili huundwa kwa sehemu mbili kuu, na sehemu hizi ni sehemu ya mzizi wa neno au viambishi vya neno. Kwa hivyo hiyo ama huo ndio msingi haswa wa kuweza kuyabainisha na kuyaweka paruanja, kuyaainisha maneno ya Kiswahili na kuyaweka katika hali inayostahili. Kwa hivyo kwa mujibu wa Mfalme Kabaka, leo hii nimebahatika, ni bahati ambayo ni adimu mithili ya mlango wa pikipiki ambayo imetukutanisha sote kwa pamoja wakati huu Jumamosi angavu kama hino. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu miundo ya maneno. Na katika miundo hii ya maneno tutaanza na sehemu inayoitwa mizizi, au katika umoja tutasema mzizi. Tutajiuliza, mzizi ni nini? Bila shaka mzizi ni umbo la kimsingi la neno. Mzizi ni umbo la kimsingi la neno ambalo haliwezi kuchanganuliwa au kugawika zaidi. Haliwezi kuchanganuliwa au kugawika zaidi bila kupoteza maana ya uamilifu wake, maana pamoja na uamilifu wake wa kisarufi. Kwa mfano, unapochukua kwa mfano katika neno enda, neno enda ni kitenzi kile, unaweza ukalinyambua katika kauli tofauti tofauti. Katika hali ya kutendesha ikakuwa ni endesha, katika hali ya kutendea ikakuwa ni endea, katika hali na hali nyinginezo nyingi. Lakini mzizi haswa kuna sehemu moja tu ambayo haibadiliki, na sehemu hii ni end. End. Kwa mfano ukisema end plus esha itakuwa endesha. Kwa hivyo end inasalia hivyo. End plus air itakuwa ni endea. Kwa hivyo ile sehemu ya end inakuwa basi ni mzizi ambao hauwezi kubadilika. Mzizi huu hubeba maana ya kimsingi ya neno hilo ambalo linahusika. Aha. Mfano mwingine ambao tungetaka kutoa sasa hivi ni katika neno kata. Katika neno kata mzizi unakuwa ni cut, alafu kiishio ni a, kwa hivyo itakuwa ni cut alafu kistari a, ili kuweza kutenga mzizi ambao ni cut na kiishio chake ambacho ni a, ambayo ni katika kauli ya kutenda. Katia, utapata bado tunapata neno cut plus ama ongeza e ongeza a, katia kwa maana ya kutendea, lakini usielewe katika ile namna nyingine ya mtaani.
Karibuni kuchachawize hapo mwalimu Wabwile, karibu nikuulize kwamba katika vile wenzako wanazungumza pale mitaani, ndo maana sawa na ile unaitoa kwa katika mfano wako ama maana tofauti sana?
Naam. Aha, ni maana ya kimsingi ambayo inaeleweka, yaani kwa maana neno kata, labda katika sentensi unasema alinikatia kipande cha nyama ama kipande cha mnofu.
Naam. Aha. Naam.
Lakini sio kukatia kwamba kunaingizana kwenye
Ima kikawa pia kipande cha keki na mchamua.
kipande cha keki ama ugali na kadhalika ama na kadhalika.
Kwa hivyo mwalimu Wabwile alinikatia kipande cha mhogo. Sawa.
Ama chinyango
Basi kwa lugha ile ya mama
hapo chinyango ni vipande vidogo vidogo vya nyama, kweli kabisa.
ya nyama na kabisa.
Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo yanapaswa
Kwa hivyo mzizi wake pale ni kat,
ni cut, cut, cut.
lakini ukaweka kijistara alafu ukaweka a, basi kata.
Inakuwa ni kata kwa maana ya tenda, na katiana, katua, na kadhalika, sio?
Naam. Alafu katiana, katua. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo ya kimsingi ambayo yanafaa kueleweka hapa kwamba mzizi wa neno hilo ama mzizi wa maneno ya Kiswahili huwa haubadiliki hata neno hilo likinyambuliwa.
Naam.
Neno lijaponyambuliwa kwa namna tofauti tofauti, mzizi utasalia vile vile. Maana ya kimsingi inayobebwa katika neno hilo ama inalobebwa katika mzizi wa neno hilo vile vile haibadiliki.
Haibadiliki. Naam.
Maana ya kimsingi. Na vile vile muhimili mwingine ni kwamba mzizi wa neno huweza kuwa neno zima linalojitegemea kimaana na kimuundo. Pia vile vile inawezekana kwamba kuna neno zima linaweza likawepo, lakini hilo neno likajitegemea kimaana tu na ikawa ni mzizi. Kwa mfano, nikitoa mfano wa neno kama vile mti. Neno mti huwezi ukaligawa ukasema mti. Japokuwa unaweza ukasema ukisema mti kwa mfano na uongeze kiambishi ni, itakuwa ni mtini kwa maana ya pahali. Ndege amepaa mtini. Ndege amepaa mtini. Kwa hivyo neno mti linajitegemea tu kimaana likiwa hivyo. Naam. Alafu labda katika muhimili wa mwisho ambao ningetaka kuzungumzia kabla hatujasonga mbele ni kwamba baadhi ya mizizi huongezewa viambishi. Kwa hivyo sio mizizi yote ambayo inajitegemea kimaana. Kwa mfano katika neno tulilozungumzia hapo awali kwamba neno kata, cut. Ukisema tu cut, huo mzizi haujitegemei kimaana. Lazima uongeze viambishi vingine vya kuleta kauli tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza ukasema kwa kutumia viambishi tamati cut, ongeza kistari ia, itakuwa ni katia.
Naam. Ndio.
Cut, kistari labda wa, itakuwa ni katwa kwa maana ya tendwa na kadhalika.
Ndio.
Na vile vile unaweza ukaongeza kiambishi awali katika neno cut. Kwa mfano ikakuwa ni mkato. Mkato. Yaani kana kwamba umetumia njia fupi, njia ya mkato umefupisha. Ama ukatumia neno natumai kuna mifano mingine ambayo tutaipata zaidi tutakapokuwa tunasonga mbele. Tumesema muhimili wa mwisho ni kwamba baadhi ya maneno ama mizizi huongezwa viambishi ili kuweza kujitegemea na kuwa maneno yenye maana kamili.
Kwa hivyo nikuchocheze kidogo mwalimu, kwamba kwa hivyo ipo mizizi ambayo inaweza ikajisimamia kivyake na ikatoa maana, lakini naam, lakini pia ipo mizizi ambayo lazima ukaongezea viambishi.
Naam, naam, naam. Ikatoa maana, iambishwe, ukaongeza viambishi.
Aha.
Nikikuongezea tu mfano zaidi, kwa mfano majina ya watu na wanyama.
Ndio. Naam.
Kwa mfano unaposema kwa mfano kabaka, unajua neno ukisema huwezi kusema ka inamaanisha nini ama inasimamia nini.
Naam. Naam.
Ba, kabaka ni kabaka tu, huwezi ukalitenga zaidi ama ukaligawanya zaidi.
Na. Ndio.
Ukasema kwa mfano neno kama twiga.
Naam.
Twiga ni mnyama ambaye anajulikana kwa sifa zake, lakini huwezi ukatenga hilo neno twiga ama ukaligawa ama ukalichanganua ukalifanya ukaligawa katika vijisehemu vidogo vidogo.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ikawa tu vile. Kwa hivyo kuna baadhi ya labda tukizungumzia kuhusu mizizi ambayo ni ya sampuli hiyo.
Aha.
Katika kauli nyingine ambayo tunataka kuisisitiza ni kwamba hiyo mizizi inapoongezwa viambishi, basi hivyo viambishi, hilo neno linapata maana ya ziada.
Ndio.
Lazima kuwe na maana ya ziada katika labda mzizi unaoambishwa wa aidha viambishi vya awali ama viambishi vya tamati. Na ijulikane kwamba viambishi vya awali katika mzizi unatokea kabla ya mzizi wenyewe, lakini vile vya tamati hutokea baada ya mzizi wa neno husika. Baada ya mzizi wa neno husika. Kwa hivyo twende moja kwa moja tuangalie aina za mizizi.
Aha.
Kuna aina tofauti za mizizi na haswa ni aina mbili kuu ambazo ni za mizizi. Kwa hivyo aina hizi, aina ya kwanza tutazungumzia kuhusu mizizi huru. Mizizi huru.
Aha.
Mizizi huru tunasema huweza kujisimamia kama neno, huweza kujisimamia kama neno, haliwezi kugawika kwa vipande vidogo vidogo ili kuweza kujitegemea kimaana. Yaani linapokuwa linajisimamia kama neno, inamaanisha kwamba neno lenyewe lina taarifa kamili na vile vile neno lenyewe ni mzizi kwa jinsi lilivyo.
Aha. Aha.
Na vile vile tunasema kwamba mizizi huru hupatikana katika aina nyingi Aina nyingi za maneno ya Kiswahili. Vile vile tunaweza kusema kwamba baadhi ya mizizi huru huweza kuongezwa, baadhi tu huweza kuongezwa viambishi, huweza kuongezwa viambishi kwa aidha viambishi awali ama viambishi tamati. Tukitolea mfano wa mizizi huru ambayo huweza kuongezwa ama kuongezwa viambishi ijapokuwa mizizi yenyewe ni huru, ni katika neno sahau.
Naam.
Huwezi ukatenganisha ama ukagawanya labda vipashio vingine ambavyo vinapatikana katika neno sahau. Sahau ni sahau tu.
Naam.
Lakini kwa kuwa huo ni ukisema tu sahau, bila shaka mtu atakumbuka labda kwa lugha ya Kiingereza ni kuforget.
Yes. Naam.
Lakini ukiongeza labda viambishi vingine unaweza kuwa usahaulifu. U kistari sahau kistari lifu. Yaani unapata ile sehemu ya mzizi sahau inajitegemea tu na bado ipo.
Naam.
Ehe. Kwa mfano katika neno unaweza pata vile vile neno lingine kama vile sahau kistari liwa. Sahau inajitegemea alafu kistari liwa.
Liwa, ndio.
Alafu unapata sahau kistari lik kistari a. Yaani ina maana sahau kwa maana kauli ya kutendeka, sahaulika. Ehe. Na katika hili neno la kwanza tulilosema sahauliwa, yani katika hali ya kutendewa, sahauliwa.
Aha. Aha.
Aya.
Kwa hivyo huo ndo mojawapo ya mfano wa mzizi huru kwamba neno lenyewe lile kwanza hivyo linatoa maana, lakini pia haliwezi kugawika.
Haliwezi kugawika.
Ehe.
Lakini kuna baadhi ambayo yanaweza yakaongezwa viambishi wa aidha awali au tamati, yakaleta maana ya ziada, lakini vile vile huo mzizi ukiondoa vile viambishi bado italeta tu maana.
Naam. Ehe. Ehe. Maana.
Kweli, ni kweli kabisa.
Vizuri sana.
Aha.
Ndio.
Kauli nyingineyo ni kwamba baadhi ya mizizi huru haiwezi kuongezewa viambishi.
Aha.
Ni mizizi huru ndiyo, lakini haiwezi viambishi.
Aha. Haiwezi kuongezewa viambishi. Aha.
Kwa hivyo tunasema huashiria majina ya watu na baadhi ya wanyama, jinsi tulipokuwa tumetanguliza hapo juu, majina ya watu na wanyama. Mifano tunaweza kusema Kaisari. Kaisari. Mpe ya Kaisari yaliyo Kaisari na umpe Mungu yaliyo ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo Kaisari hapa hatujaambiwa kwa Kaisari hawa wamewekwa katika idadi ya umoja ama wingi. Kaisari ni Kaisari.
Aha.
Yaani kwa mfano hawa ni walitumika katika muktadha ya utoza ushuru wakati ambapo Mwalimu Yesu, mwalimu wa staha, alipokuwa anawaongoa na kuwaelimisha adhira yake zama zile.
Naam. Ndio.
Aha.
Vizuri.
Kaisari, Mwalimu Yesu.
Ehe.
Alafu tukapata jina kama vile Kabaka nilivyotaja hapo, ama Palnyang.
Naam. Ehe. Naam.
Aha.
Ehe.
Haya, tukapata
Eh, ndio.
haya
Uweze ukaongeza kiambishi.
ukasema Palnyangini ama nilienda kwa Palnyangini.
Eh.
Hata kama siku hizi sijui kama bado ni Baba Zero, lakini
Na siku hizi ameimarika bana, piga hatua sasa hivi.
ameimarika.
Wanaojulikana nadhani watatu. Wasiojulikana watatu.
Wanaojulikana kwema zaidi.
Ndiyo baba.
Msalimu huyo Swaiba.
Safi.
Haya, neno kama vile Wambura, Wambura ama Wafula, huwezi ukaliongeza kiambishi.
Aha.
Twiga na maneno kama hayo. Sasa tunataka tuangazie aina ya pili ya mizizi ambayo inaitwa mizizi tegemezi. Mizizi tegemezi inatokana na dhana ya kutegemeana, inategemea kitu. Mizizi tegemezi ama vile vile wengine wanaita mizizi funge.
Aha. Aha.
Funge, yani kuna kwamba inafungamanishwa na viambishi tofauti ili kuweza kuleta maana kamili ama maana bainifu.
Aha.
Hii ni mizizi ambayo ingawa inadokeza maana, yani inatoa tu maana kwa mdokezo, ingawa inadokeza maana, haiwezi kujitegemea yenyewe kama neno kamili.
Aha. Maana.
Haiwezi kujitegemea yenyewe kama neno kamili. Huhitaji kuongezewa viambishi, huhitaji kuongezewa viambishi ili kukamilisha ili kuikamilisha hiyo mizizi kimaana na kimuundo. Hiyo mizizi kimaana na kimuundo.
Aha. Mundo.
Mifano, kuna neno hili ambalo linaitwa imba. Imba. Unaweza ukapata neno hili imba linaweza likagawika katika sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Mzizi ni imb. Imb. Ukiweka kistari kisha uweke a mbele yake itakuwa ni imba, kwa maana ile a ni kiishio katika hilo neno.
Ndio.
Imb a katika kauli ya kutenda. Ukapata neno imbia ikakuwa ni imb kistari i kistari a. Kwa hivyo ile i na a ambavyo ni viambishi tamati vinavyokuja baada ya mzizi imb vinaashiria mnyambuliko wa neno hili katika kauli ya kutendea, kwa maana ya imbia.
Aha.
Tukapata neno imb kistari ish kistari a. Ile imb ni mzizi, ish ni katika kauli ya kutendesha, alafu a ni kiishio. Katika neno imb kistari ik kistari a ukapata neno imbika, kwa maana ya katika kauli ya kutendeka, kwa jinsi kitu ambacho kinaweza kikatendeka au kufanyika. Kwa hivyo tunasema kwamba kipashio imb ndicho mzizi wa neno, ambao ni mzizi tegemezi ambao unategemea hivi viambishi vya awali au viambishi vya tamati.
Naam. Aha.
Ndio unaobeba maana ya kimsingi. Ndio unaobeba maana ya kimsingi. Kabla sijakwenda mbali, ulisema tumsalimu Binani katika shule ya upili ya Bungoma.
Yaitwa Bikala.
Diana Bikala.
Mwalimu Diana Bikala.
Mwalimu Diana Bikala ambaye ni mwalimu wa Kiingereza.
Naam. Ndio.
Yule mwalimu tosha kweli.
Ah, tosha.
Mwalimu, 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 hata usiulize.
Naam.
Usiulize. Tosha gari.
Yupo lakini yuendelea vizuri.
Yupo.
Nashukuru sana bwana.
Alinituma akaniambia kijana mtamu zaidi ya mwafu wa mti mkunguma, nenda ukatakase mawimbi katika ida
Salala.
hapo sasa.
Ndo mwalimu Wabwile na mambo yake. Kwa hivyo mwalimu, tunaendelea vizuri. Aina ya mizizi, aina za mizizi kama ulivyotaja, tuna mizizi huru ambayo umesema hii hujisimamia kabisa kabisa, na wakati mwingine huwa ni vigumu kugawa mizizi huru, sio?
Kweli kabisa ulivyohoji.
Alafu mkatoa mfano kama vile sahau ni neno ambalo lolote ama ni mzizi ambao huwezi ukagawa na salia kuwa vile vile. Lakini pia ukasema kwamba aina ya pili basi ni mizizi tegemezi ambayo lazima wakati mwingine utapata lazima uongeze viambishi, sio?
Tegemezi. Kweli.
Sijui kama mimi ni mwanafunzi mzuri.
Wewe ni mwanafunzi bahwa bahwa kabisa.
Lazima uongezwe viambishi ili kutoa maana halisia.
Hapo sasa ni kweli.
Asante. Aha, vizuri.
Muhimili unaofuata kwa kuzingatia labda mizizi funge ama tegemezi ni kwamba ni tegemezi kwa kuwa haiwezi kusimama kivyake kama neno jinsi tulivyohoji hapo.
Naam. Naam.
Unahitaji viambishi vya kuandamanishwa ili liweze kujitegemea. Tuendelee na mifano mingine.
Naam.
Mifano mingine tuseme kwamba katika neno karibu, neno karibu tunaweza tukatenga tukasema kari, karib, karib, alafu ukaweka kistari u, kwa maana hii neno u ama kiambishi tamati u ni kiishio. Katika hilo neno lenyewe ambalo ni karibu, unaweza kupata neno karibu kistari i kistari a, ikakuwa neno katika, ikakuwa karibia katika kauli ya kufanyia ama kutendea.
Ndio.
Katika neno karibu vile vile unaweza mzizi karibu unaweza kuongeza ish na ukaongeza a, ikakuwa ni karibisha, kwa maana ya kumkaribisha mgeni ama kumleta, kumwambia karibu nyumbani, kitu kama hicho.
Naam.
Mfano mwingine unaweza kupata neno kama vile sema. Katika neno sema mzizi ni sem, ndio sehemu isiyobadilika. Sem kistari a itakuwa ni sema, sem kistari ek kistari a itakuwa ni semeka, Sem kistari e kistari an kistari a itakuwa semeana na kadhalika.
Vizuri.
Naam, kwa hivyo nafunga kazi katika sehemu hiyo ya aina ya mizizi kabla hatujazamia zamia kinda kinda katika sehemu inayofuata ya viambishi.
Naam. Kwa hivyo ni aina mbili tu.
Viambishi ni vya aina mbili tu, ila tofauti ipo tu katika viambishi huru ambavyo vile vipo vinavyoweza kuongezwa viambishi tamati au awali na vile ambavyo haviwezi vikaongezwa kabisa kabisa.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Ima katika viambishi tegemezi ama viambishi funge lazima pana utegemezi wa aina tofauti.
Naam. Ehe.
Naam.
Hivi kwa mfano tu labda nikiuliza swali kama sasa mwanafunzi wa kawaida ambaye anatazama labda hajielewi elewi vile, anaelewa haelewi, anashika ashiki.
Ashiki, aha.
Ushaona bwana aliza sasa hili hivi vitanifaje katika labda mitihani hii tunayojiandaa, kwa mfano mtihani wa kitaifa, swali laweza likaja kama vipi wakati mwalimu anazungumzia miundo haya ya maneno? Naam.
Aha, unaweza ukaulizwa ubainishe viambishi awali katika neno.
Naam. Mhm.
Unaweza ukaulizwa ubainishe viambishi tamati katika neno.
Ehe.
Na vile vile unaweza ukaambiwa ubainishe mzizi ama samahani, mzizi katika neno lenyewe.
Naam. Mhm.
Hizo alama zinaweza zikawa nikawa alama mbili hivi.
Naam.
Alama mbili au alama moja kwa kutegemea swali lenyewe.
Ehe. Ehe.
Na ndiposa tunapokuwa hilo swali mara nyingi huwa halikamiliki kabla hatujazungumzia kuhusu viambishi.
Ehe.
Lazima lifungamanishwe na dhana ya viambishi kwa kuwa mzizi na viambishi ndivyo huunda neno, ndipo swali lije kamili.
Ehe. Ehe.
Katika uzi huu ningependa kusema kwamba viambishi pia vile vile ni vya aina tofauti tofauti, lakini kuna viwili vikuu.
Ndio. Mhm.
Kuna viambishi viwili vikuu ambavyo ni viambishi awali ambavyo huja kabla ya mzizi na viambishi tamati ambavyo huja baada ya mzizi. Kwa hivyo hivyo ni viambishi vikuu.
Ehe.
Kwa hiyo ndiposa swali liweze kukamilika lazima uweze kuelewa hivyo.
Ehe.
Kila kiambishi kina maana yake ya kisarufi. Kila kiambishi kinawakilisha dhana tofauti ama dhana fulani ya kisarufi.
Mhm.
Hamna tu kiambishi ambacho huja kiajali ajali tu hivi ama kikapagazwa kikatupwa tu pale kana kwamba ni ganda la muhogo.
Ehe. Naam.
Natumai unanisoma mpenzi mtazamaji popote ulipo. Kwa hivyo tunapozungumzia dhana ya viambishi tuseme hivi ni viambishi ama kiambishi ni vipashio katika neno, vipashio katika neno ambavyo huandamanishwa ama hufungamanishwa na mzizi wa neno ili kuweza kuleta maana kamili.
Mhm.
Viambishi ni vipashio vinavyoandamanishwa ama ambatanishwa au fungamanishwa na mzizi katika neno ili kuweza kulipa neno hilo maana bainifu au maana kamili.
Mhm.
Hufanyika ili kulipa neno maana jinsi tulivyosema hapo mwanzoni.
Mhm.
Na vile vile huweza kusaidia katika kuweza kutoa maana ya ziada.
Ehe.
Maana ya ziada yani kuzidi ile maana iliyozoeleka. Basi kuna hivi viambishi vikiwa labda ni viambishi vya tamati ama viambishi vya awali vinapoambishwa katika mzizi wa neno unapata maneno la ziada. Kwa mfano ukitoa neno kama vile cheka, ukisema chekesha, unapata sasa ni unapata maana inabadilika, kwa maana tumepata viambishi tamati ambavyo ni esh na a.
Naam. Naam. Ah, aha.
Kwa mfano chekea, unapata e chek kistari e kistari a. Na kwa mfano tukichukua mfano wa kiambishi awali, tunaweza tukachukua neno kama vile cheshi.
Naam.
Kimzizi ni chesh.
Aha. Aha.
Mcheshi, alafu wa cheshi ama u kistari cheshi.
Mhm.
Unaona ile ni kiambishi awali.
Ehe. Kwa hivyo m na wa inakuwa ni viambishi awali.
Viambishi awali ambavyo vinawakilisha idadi.
Naam.
Nilisema kwamba lazima kila kiambishi kiwe na maana yake ya kisarufi.
Ndio. Naam.
Ucheshi u, yani labda ni tasnia fulani ya ucheshi ama hulka ya mtu ambaye anapenda kuleta mzaha mzaha ama sarakasi.
Naam. Kama ulivyo wewe wakati mwingine.
Hamna.
Wakati mwingine. Wakati mwingine.
Hapo sasa.
Naam. Ndio.
Lisilobudi
Budi hubidi ndio maana yake mwalimu Wabwile bwana.
ubidi baba. Naona mke wangu Bi Dorothy Achieng Odongo akiwa na kifungua uzazi ambaye anaitwa Binti Jewel Bevin Wabwile.
Vizuri. Naam. Da.
Wanasema wananusa ugoro sebuleni, wanasema Kiswahili kitamu kama maji ya Zamzam.
Umesema yaitwaje mamake alikufanya kwa kweli uwe mume kamili?
Yule binti yule Dorothy Achieng
Dorothy Achieng. Naam. Dorothy Achieng.
Wabwile akiwa kule Msikomaa, yeye vile vile anashughulika katika mintaarafu ya kukisarifu na kukisharifu lugha ashrafu iliyo sufufu ya utakatifu tena maarufu lugha ya Kiswahili kule Msikomaa.
Ushamuongezea. Asante. Binti sasa miezi mingapi?
Binti miaka 3 ameshaingia shuleni, shule moja inaitwa sijui inaitwa Christ the King hapa.
Miaka 3 eh? Kawaida ya wanaume kusahau majina ya shule wanaposema watoto, lakini inakubalika bwana.
Hamna tatizo hapo sasa kiongozi.
Asante sana mwalimu, sio Mwalimu Dorothy.
Mwalimu Dorothy Achieng.
Nitakuwa nimekosea, sitakuwa nimekosea nikimuita hivyo.
Utakuwa umepata.
Mwalimu Dori, asante sana kwa kutazama na vile vile kufuatilia heko bwana, na asante sana kututunzia huyu bwana.
Alafu wakiwa na mwanadada mmoja vile vile ule wa kwangu kule anaitwa Immaculate akiwa pale sebuleni, wanasema raha kweli kweli.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunataka tuangazie kidogo mihimili ambayo inayoongoza labda viambishi.
Vizuri. Naam.
Na muhimili wa kwanza unasema kwamba huweza kubadilisha aina ya neno. Hivi viambishi vinaweza kubadilisha aina ya neno ama kate ama tamati, ama wengine wana
Aidha vikawa viambishi awali ama tamati. Kuna upo uwezo mkubwa kwamba maana ikaja ikabadilika wakati vimeongezwa.
Kwa mfano ukichukua hata neno tu mtoto.
Naam.
Unajua hili neno mtoto ukilitenga mzizi itakuwa ni toto. Lakini ile m itachukua dhana ya umoja ama idadi, ambayo ukibadilisha useme watoto, basi neno litakuwa limebadilika, itakuwa na maana tofauti.
Ndio. Kabisa. Tofauti. Naam.
Au katika ile kubadilisha aina ya neno tukasema vile kategoria, wengine wanatumia neno kategoria ama sampuli.
Naam.
Sampuli. Muhimili mwingine ni kwamba huweza kulipa neno maana au hali ya ziada. Tuliposema hapo, natumai ni hayo tu, na vile vile tunaweza tukazama moja kwa moja tukazungumzia kuhusu aina za viambishi.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, usistaajabu ya Musa kwa kuwa utayaona ya Firauni. Haya tunayatumia ni maandishi mateule yaitwayo nukta nundu almaarufu Braille. Kwa hiyo tukisonga mbele tutazungumzia kuhusu aina za viambishi. Bila shaka kuna aina tofauti za viambishi. Tuliposema kuna viambishi awali ambavyo huja kabla ya mzizi wa neno.
Naam. Naam.
Mifano katika maneno, sema kwamba katika hili neno waliopokea, waliopokea, mzizi katika neno hili ni poke, poke. Lakini viambishi awali ni wa, kistari li, kistari o, kistari m, kistari, samani, naomba nianze tena. Wa, kistari li, kistari o, kistari m, hasa ni walio m, alafu poke, poke, alafu a.
Naam. Naam.
Sasa vile ambavyo vimetokea kabla ya pokee ndivyo viambishi awali.
Awali. Naam.
Na itakuwa ni vizuri iwapo tutazungumzia hivi viambishi awali na vile vile tutoe maana yake ya kisarufi moja kwa moja badala ya kujirudia.
Ndio.
Katika hili neno waliompokea, hivi viambishi awali ambavyo ni waliompo, samahani, waliom. Hivi viambishi awali vinawakilisha dhana tofauti. Wa ni idadi, kwa kuwa ni wengi hawa watu waliompokea. Li ni kiambishi awali cha wakati, wakati uliopita li. O ni kirejeshi, kwamba kinarejesha kitendo kwa aliyetendewa, walio. M Ni mtendwa, yule aliyepokea kitendo. Kwa hivyo ni waliom, alafu mzizi pokee, alafu kiishio a.
Aha. Aha.
Tukitolea mfano mwingine tutasema kwamba neno kijiti.
Mhm.
Kijiti. Hili ni neno ambalo limetokana na dhana ya udogo. Kiji ti. Kwa hivyo mzizi hapa ni t, lakini viambishi awali ni ki na g, na itaandikwa hivi: ki kistari g kistari t.
Aha. Aha. Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia maana ya viambishi hivi kisarufi ina maana gani? Ki ni dhana ya udogo, kwa maana ni kitu kidogo.
Kidogo, naam.
G vile vile, T ni mzizi. Kwa mfano unaweza ndio ujue kwamba T ni mzizi, unaweza ukasema mti, bado T ni itasalia tu mzizi.
Naam. Aha.
Ukasema kiti, ile T ikasalia mzizi.
Aha.
Ukasema kijiti, ile T ikasalia mzizi. Kwa hivyo hivi viambishi awali vya ki na g vinaleta dhana ya udogo na kuweza kufungamanisha neno hili na maana ambayo ni tofauti. Kwa mfano ukisema kijiti na useme kiti, bila shaka kiti ni kitu cha kukalia.
Naam.
Ukisema kijiti, bila shaka unamaanisha labda ni kipande cha mti kidogo, kipande kidogo cha mti, badala ya kusema labda mti.
Naam. Ndio. Aha.
Unanipata hapo sasa?
Na kupata vizuri kwamba kijiti kinakuwa ni kipande tu japo kidogo cha mti mkubwa ule.
Kipande. Si gogo, si gogo.
Si gogo. Naam.
Aha, kweli kabisa.
Aha. Naam.
Tukisonga mbele kidogo, tukatolea mfano mwingine, tukasema kwa mfano neno sikumpata katika neno sikumpata, sikumpata. Si, ku na m ni viambishi awali, lakini mzizi ni pat.
Awali. Naam. Mhm.
Mzizi ni pat, kiishio ni a.
Pat. Ah.
Sasa nataka tuchanganue tuone hii hivi viambishi vya awali vina maana gani ya kisarufi.
Naam. Ndio.
Si ni kiambishi cha ukanushaji, kwamba nakanusha kwamba sikumpata, na kinyume chake ni uyakinishaji kwamba nilimpata.
Aha. Mhm.
Alafu ku, ile hali ya ku ni hali ya kutimia za kitu. Kwa mfano sikumpata, yani kitendo chenyewe.
Aha.
Alafu m ni mtendwa aliyefaa kupatikana ila hakupatwa.
Kana naam. Aha.
Alafu pat kiishio, alafu a. Sasa pat ni mzizi, alafu a kikawa ni kiishio.
Kishi. Aha.
Alafu mfano wa mwisho ni imepatikana. Imepatikana.
Mhm.
I, viambishi awali hapa ni i, me. Sawa.
Naam.
Haya, mzizi ni pat.
Pat. Mhm.
Alafu kuna ik kwa maana ya kauli ya kutendeka, alafu an ya hali ya kufanya na, alafu ama kutendana, alafu a kiishio.
Aha. Naam. Naam.
Kwa mfano sasa tuseme kwamba imepatikana, i inawakilisha kitu.
Mhm.
Kitu kidogo, labda tuseme i ilikuwa ni nini? Ama nomino inarejelea ngeli ya easy e.
Naam.
Hapa inawakilisha nomino katika ngeli ya easy. Kwa mfano nyumba imepatikana, nyumba zimepatikana. E me ni hali timilifu, hali timilifu. Wazungu wanasema sijui ni past participle ama sijui vitu gani kama hivyo. Najua hao wazungu walikosea sana babu yangu, mpaka wakati mwingine sipendi kuwataja taja.
Ulimkosea sana kakako.
Walimkosea babu. Walai bilai.
Ndio maana upendi kuwatajataja wazungu.
Watu bana, watu bana, hapana.
Haya bana.
Japo
Lakini tulishawasamehe kama taifa, wajua, na pia wewe utapata nafasi katika nafsi yako kuwasamea. Walikosea hata babu yangu naye pia.
basi tumewasamehe hapo sasa.
Tumewasamea. Tuendelee.
Handshake.
Naam.
Me hali timilifu, pat mzizi, ik katika kauli.
Naam.
Samahani, hapo nikienda katika neno ik na huku mbele nitakuwa tunazungumzia viambishi tamati, lakini tutakuja tena kuviangalia.
Mhm. Naam.
Sasa tuende moja kwa moja kwa viambishi tamati, na haswa viambishi tamati nilivyosema vinatokea baada ya mzizi wa neno, na vile vile hivi viambishi tamati huwa vina maana yake, na aghalabu au mara nyingi Maana inayojitokeza katika viambishi tamati huwa ni maana ya mnyambuliko wa neno katika kauli tofauti tofauti.
Naam. Aha.
Mnyambuliko wa neno katika kauli tofauti tofauti. Tukitolea mfano katika neno kabla tujazungumzia hali ya mnyambuliko, vile vile viambishi tamati pia vile vile huashiria mahali.
Ndio.
Kwa mfano unaposema katika neno nyumba, nyumba ni mzizi wa neno ambao unajitegemea, lakini ukiongeza kiambishi tamati ni, neno liwe nyumba kistari ni, italeta dhana ya pahali ama mahali, ndani ya, nyumbani, mtini, mti.
Ndio. Ndio.
Samahani, ile mti alafu kistari ni, kwa maana kiambishi tamati ni itamaanisha pahali. Alafu vile vile mfano mwingine tunaweza pata mfano sasa wa mnyambuliko katika neno andika. Andik, kwa maana andika, andik, alafu kistari kistari samahani, andik kistari a.
Andik. Naam. Alafu naam.
Itakuwa sasa ni andika, kwa maana ile a ni kiishio katika kauli ya kutenda. Andikia itakuwa ni andik kistari i kistari a. Kwa hivyo ile i na a ndio viambishi tamati ambavyo ni mnyambuliko wa kuonyesha hali ya kutendea, sio? Ya kutendea.
Naam.
Aha. Alafu vile vile tukapata neno lingine kama vile chomoka. Ile cho mok alafu kistari a, mok kistari a. Sasa ile a ni kiishio, lakini neno lenyewe linaleta dhana ya kauli ya kutenda.
Naam.
Aha. Alafu tukapata neno kama vile aha, katika ile neno ambalo linaitwa endesha.
Ndio.
Sijui kama utazungumzia kifasihi ama labda kisarufi ya kawaida, lakini unaweza pia ukaendesha gari. Kwa hivyo katika neno endesha,
Naam.
end,
Naam.
huo ni mzizi, alafu esh ni katika mnyambuliko katika kauli ya kutendesha, alafu a kikakuwa ni kiishio, na mifano mingine tu mingi.
Aha. Alafu a. Ndio.
Kwa sababu ya muda ningetaka tu kuainisha aina tofauti tofauti ama maana tofauti tofauti za viambishi kisarufi.
Ndio. Ndio.
Maana dhana tofauti tofauti za viambishi na dhana za kisarufi za viambishi vya maneno ya Kiswahili. Kuna viambishi vya umoja na wingi. Kwa viambishi vya umoja na wingi, kwa mfano mtoto, watoto, wa katika umoja na wingi, ama mgeni, wageni, wa.
Ehe.
Huo ndio mfano mmoja wapo wa viambishi vya idadi ama umoja na wingi.
Ehe.
Viambishi vya ngeli. Kila neno katika Kiswahili lina ngeli tofauti tofauti.
Kweli. Ehe.
Kwa mfano unapozungumzia kuhusu ngeli, alinitembelea, ile a ni ngeli, kwa sababu katika wingi itakuwa ni wa, walitutembelea, a wa. Kwa hivyo ile wa ni kiambishi awali ambacho kinawakilisha ngeli, kwa mfano katika neno hilo. Halafu tukapata vile vile viambishi vya udogo. Kwa mfano tulipozungumzia kuhusu kijiti, tukasema ile ki na g inaashiria udogo.
Naam.
Tukapata vile vile viambishi vya ukubwa. Ukubwa kwa mfano ukisema labda sasa kwa mfano mji katika ukubwa itakuwa ni jiji.
Aha.
Mji katika ukubwa itakuwa ni jiji. Kwa hivyo ile ji ya kwanza itakuwa inaashiria ukubwa ama kiambishi cha ukubwa.
Naam. Aha.
Aha. Tukapata aina nyingine ya viambishi ni kwamba kuna viambishi cha wakati. Kuna wakati uliopita, kuna wakati uliopo na kuna wakati ujao. Mfano katika neno atatutembelea, ile ta, atatutembelea, ata ni mmoja na ile ta ni wakati ujao.
Maana kwamba anayekuja ni mmoja. Naam.
Kwa hivyo hicho ni kiambishi cha wakati ujao.
Naam. Ikawa aidha kesho, kesho kutwa ama juma lijalo.
Hapo sasa
Kwa hivyo yule ambaye labda alishatuarifu na ataja kututembelea, amehakikisha kwamba naam.
na amehakikisha kweli atawasili.
Aha.
Vile vile hivi viambishi vya wakati huitwa viambishi vya njeo. Njeo vile vile ni kisawe cha kuashiria wakati. Kuna viambishi vya hali, wengi wanasema hali timilifu. Kuna hali tofauti tofauti.
Lakini aghalabu kuna wengi wanajua kuhusu hali timilifu. Kwa mfano amewasili. Ame. Ile me ni kile kiambishi cha awali ambacho kinaashiria kitu ambacho kimetimia tayari.
Ndio.
Ndiposa kinaitwa kiambishi cha hali. Na vile vile kuna kiambishi cha hali ya, kwa mfano hali ya, nikitoa mfano mwingine wa hali, tunaweza kupata hali ya kimasharti.
Ndio.
Akisoma atapita mtihani. Kwa mfano ile aki, ile hali ya ki ni hali ndio, lakini kuna masharti ambayo yamewekwa pale. Haya, kuna vile vile viambishi vya nafsi. Nafsi, kuna nafsi tatu katika Kiswahili na hizo nafsi zipo katika umoja na wingi.
Ndio.
Kuna nafsi ya kwanza ambayo unajizungumzia, mimi ni, nitakuja, nitakuja. Wewe utakuja. Yeye atakuja. Kwa mfano alisema atatuzawidi, atatuzawidi, inaashiria nafsi. Haya, ni nitamsamehe, ni mimi, nafsi ya kwanza. Na vile vile katika umoja kuna hali ya umoja na wingi. Ni itakuwa tu, u itakuwa m, alafu vile vile a itakuwa wa katika usanjari huo.
Naam.
Aha. Hiyo ni nafsi. Alafu kuna virejeshi, viambishi virejeshi vinarejesha tendo kwa mtendwa au mtendewa, hurejesha tendo kwa mtendwa au mtendewa. Kwa mfano aliyeni zawidi, aliye, ile ye, aliye, unaona aliye ni aliyetenda kitu, ile ye, alafu ni zawidi, mimi ndio nimepata zawadi, ile ye ya kurejesha.
Naam.
Walio tubariki, walio, vile vile atakapo, ile o, yani ile urejeshi unakuja katika hali ya o rejeshi ama ye, ama ambaye, ambaye, mambo kama hayo. Huo ni urejeshi ama viambishi vya urejeshi. Na vile vile kuna viambishi vya ukanushaji. Sitakuja ama siji kesho, naja. Kwa hivyo ile hali katika neno naja upate ile mzizi ni ja, alafu wamebadilisha wakasema si, ile samahani, mzizi ni g, j, g.
Naam.
Naja itakuwa ni c, c, g. Kwa hivyo ile c basi itakuwa ni katika kiambishi cha ukanushaji.
Kanushaji, naam.
Alafu kuna viambishi vya kauli ambavyo aghalabu huja katika huja kama viambishi tamati, na viambishi hivi huja katika hali ya mnyambuliko wa maneno katika kauli ya kutenda, kutendeana, kutendeshwa, kutendatenda, kutendata, kutendama na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai umemakinika na kufurahia uhondo huu wa Kiswahili ambao siku zote Kiswahili, kukichangamkia Kiswahili kunakuwa ni kama kujipa maisha yako tamasha. Natumai nimekutembeza katika tamasha zima ya kukifurahia Kiswahili. Hapo sasa, mpenzi mtazamaji.
Nashukuru sana Mwalimu Wabwire. Hivi katika yale ambayo umetufunza leo, mwanafunzi atarajie swali kama vile lipi katika aidha mtihani ama katika mtihani wake wa kitaifa anapojiandaa kwa sasa na anapotazama hivi?
Naam.
Ndio.
Unaweza ukapewa swali ukaambiwa bainisha maana ya kisarufi ya viambishi katika neno lifuatalo. Ama fafanua maana ya kisarufi ya viambishi katika neno lifuatalo. Alipowasili. Sasa unapaswa kuangalia a ina maana gani, li ina maana gani, po ina maana gani, alafu wasili. Unanielewa?
Nakupata.
Wasili.
Ndio.
Aha. Ama uambiwe bainisha mzizi katika neno lifuatalo, alipowasili. Katika ile neno hilo lazima ujue neno lipi ambalo sehemu hipi katika neno hilo isiyoweza kubadilika katika labda mnyambuliko wa aina tofauti tofauti na kadhalika. Ama vile vile ukaambiwa tu bainisha Viambishi katika viambishi tamati katika neno lifuatalo, ama maana ya kisarufi ya viambishi tamati katika neno lifuatalo, ama maana ya kisarufi katika viambishi awali vya neno lifuatalo. Kwa hivyo unapokuwa unapewa nafasi kama hiyo, lazima uwe ange ili uweze kuwahi hapo sasa.
Aha. Ndio. Aha. Vizuri sana. Basi huyo ndiye mwalimu Wabwile ndiye anatupambia ama ndiye ametupambia awamu ya kwanza ya dawati la lugha. Lakini mwalimu pia najua kabla tuondoke, labda kuna mwalimu ama wanafunzi ambao wangependa wewe kufika katika shule zao kuwafaa kwa aina moja au nyingine. Wewe unapatikana wapi? Aidha kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi aghalabu hupatikana katika simu yangu ya rununu, na simu yangu ni 0724 0724 684 560.
Naam.
Narudia 0724 684 560.
Swafi.
Ukinitafuta hapo utanipata.
Simu unapigiwa kati ya saa ngapi na saa ngapi mwalimu wetu?
Wakati wote unaweza ukanipigia simu, mimi si mchoyo, napokea simu wakati wote, ila fika wakati wa usiku kama saa 1 hivi, bila shaka nitakuwa saa 1.
Saa moja si mapema. Saa moja naam, vizuri.
Saa 2, acha tubadilishe kwa saa 2 hivi. Nitakuwa nang'orota nalala usingizi.
Ah.
Kunani?
Unauanza usingizi wako mapema. Yupo binti fulani yaitwa Julie ameniambia nikusabai sana, natazama sasa.
Yuko wapi huyo?
Sema msabaji ananiambia yuko wapi, lakini katika rafa yake ameniambia mpe mwalimu salamu.
Nimepokea salamu hizo. Aha, nimezipokea ima faima.
Zipokea sio? Shukrani sana. Neno lako la mwisho kwa mwanafunzi na yeyote anayetazama?
Neno langu la mwisho kwa mwanafunzi ni kwamba ukitazama runinga ya West TV ni kama kubadilisha mandhari ya kuweza kujifunza Kiswahili. Aidha umezoea labda kuketi pale darasani ukimtazama mwalimu, ukiutazama ubao, na labda wakati mwingine unasinzia. Kwa hiyo dawati la lugha inakupatia fursa ya kuweza kujifundisha Kiswahili kwa shangwe, kwa hamu na hamumu, na kuwa mwenye fahamu bila kulaza damu na kuishi kama mwanadamu aliyeoshwa na damu ya Masihi Mwalimu Yesu Kristo. Amina.
Ana mambo na viji mambo mwalimu Wabwile. Basi mwalimu, asante kwa kutupambia awamu ya kwanza. Tunakushukuru sana, asante kwa kutenga muda wako na kuja kuwa nasi katika awamu ya kwanza bwana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana bwana, asante. Tutakaporejea.